Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online TV pamoja na radio, na asante sana kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel, kuendelea kupata taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinakufikia hapa ndani. And big shout out, mi naitwa Aloy Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, unaweza ukanicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram, and don't forget to subscribe for our YouTube channel. Guess what? Leo niko na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi kwenye industry. Na mimi sijui leo atatuwekea yuko kwenye category gani. Na zamani wakati story nazisikia ni kwamba alikuwa na rap, na sasa hivi ametuletea mziki mmoja mzuri sana wa ajabu ambao kiukweli unatufanya sisi kuendelea kupata sherehe, either you are in night clubs, uko home, uko kwenye radio station, everywhere, mpaka kwenye YouTube account yake kule anafanya vizuri sana. Hongera sana.
Bwana, asante sana.
Mambo ni aje?
Bwana, kama we.
JAIVAH.
Yeah.
JAIVAH man.
Yeah.
Unaweza uka wakati nakusikia kwa mara ya kwanza, niliona jinsi ambavyo I think nilikuwa kuna somewhere nilikuwepo ambayo ilikuwa ni it's a pub tu ambayo imekaa kama club, lakini pub fulani hivi moja hivi amazing.
Yeah. Yeah.
Alafu then ikawa imepigwa ngoma moja and I was like, yo, who this man?
Yeah. Yeah.
You know that.
Yeah.
And nataka kujua background yako kidogo. Nilisikia story kwamba ulianza kwenye production, alafu na hapo katikati maisha yako kati ya Tanzania na South Africa ilikuwaje?
Yeah.
Tuanzie hapo.
Actually, yes, I remember nadhani ilikuwa maybe back in kama 2007 maybe, yes, 2007 or 2008 mi ndo nilianza production actually na mdogo wangu Aba.
Okay.
Aba mi ni mdogo wangu kabisa kuzaliwa, nazaliwa nafuata yeye, na I think sisi we fell in love na beat making siku moja, kwa sababu we have a brother anaitwa Chempi, na yeye alikuwa anasoma Jitegemee, so alikuwa anakutana na watoto wengi sana wa Kariakoo wa wapi, na kati ya rafiki zake alikuwa na rafiki yake mmoja producer anaitwa jina yake imenitoka kidogo, lakini yeye ndo ambaye alimleta huyo rafiki yake producer nyumbani.
Yeah. Yeah.
Yeah, na siku hiyo baada alikuja na laptop yake na program ya beat making inaitwa FL Studio, nadhani watu wengi wako familiar nayo. Sisi baada ya kuona kwa mara ya kwanza na Aba, we fell in love with it, na kuanzia hapo tuliomba tupatie software na nini, then tukaanza kufanya production nyumbani.
Yeah. Nice one, nice one.
Yeah,
Na ilianza kwa maana ya kwamba it's home studio.
it was our home studio, yes.
Na wewe ndo ulimfundisha Aba ama Aba ndo alipata ujuzi, wewe ndo ulipata ujuzi kutoka kwake?
No, not really. Sisi tulipenda iko kitu siku moja, kwa sababu hiyo siku alikuja rafiki yake anaitwa Mtani, actually ni rafiki yetu pia.
Yeah.
Yeye alikuwa ni producer, ashapiga sana magoma mengi ya zamani. Kwa hiyo ile siku baada ya kupenda sisi wote tulikuwa, mimi nilikuwa na kompyuta yangu, baba na kompyuta yake.
Yeah.
Thanks to our dad alikuwa anaweza kusaidia yani baadhi ya vitu. Hatukuwa familia hiyo, lakini alikuwa na uwezo kwamba tukiomba kitu anaweza kufight na akatupatia. Kwa hiyo tulikuwa tunajitengenezea pale mziki nyumbani, na Aba alipata ujuzi, yeye mwenyewe aliutafuta zaidi.
Nice one. Yeah.
Mimi pia nilitafuta ujuzi wangu wa mimi mwenyewe pia, lakini fortunately, niseme unfortunately, ni fortunately Aba yeye alipenda zaidi kuwa producer na aliendelea zaidi kutafuta ujuzi na sehemu nyingine, kwa sababu mimi pia nakumbuka wakati ule nilikuwa niko seminari nadhani, yes.
Usiniambie umesoma seminari.
Don Bosco Mafinga. Yeah.
Ikaishia wapi ndoto? Iliishia katikati?
No, not really. Kwa sababu mimi nisoma seminari si kwa maana labda nilikuwa nataka lazima niwe padri na nini, no, not really, lakini wazazi wangu walikuwa wanatamani zaidi ndugu na nini, kutokana na tabia yangu, mwenendo na nini.
Uwe padri. Ah, okay.
Yeah. So
Kwamba ulikuwa na tabia njema sana nyumbani?
still mpaka leo
No, kwa mtu ambaye kwa design ya style ambayo unaimba ya kufokafoka na kadhalika, mtu anaweza kusema huyu jamaa huyu atakuwa mkorofi mkorofi.
but yeah. Labda yupo aggressive and stuff. No, not really.
You know that.
No, not really. Yes, I understand watu wengi wanaweza kuwa na perception tofauti, lakini si vyema sana kusema I'm a good boy, labda I'm a good guy na nini, lakini yes, I am a good guy.
Yeah. Yeah. Nice one.
Yeah.
Okay. So maisha ya Maisha hayo unayozungumza ya seminari ilikuwaje? Ni kwamba kwa nini huku? Kwa sababu kwa mtu anavyosema ni kwamba okay, alisoma seminari ni kwamba iliishia katikati, kwamba kulikuwa na kitu nakitafuta, ama ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza maadili ya kwako na kuwa kwenye hali salama zaidi.
Yeah, actually kwanza seminari mimi nilienda kwa sababu pia wazazi walikuwa always wazazi wanatakaga the best for you, right? Na mimi nakumbuka nilifaulu shule moja ya sekondari ya serikali na nilienda huko kwa ajili ya form 1 na nini, lakini pia kwenye kipindi cha kusubiria matokeo nilienda pia kufanya interview Don Bosco Mafinga. Kwa na watu wanakuwaga watu wengi sana, wanafunzi wanakuwa zaidi hata 300, lakini they will only take 60 out of 300.
All right.
Kwa hiyo mara ya kwanza mimi sikupata bahati ya kuchaguliwa, nilifaulu mtihani, lakini kati ya wale 60 waliochaguliwa sikuwepo, so wazazi wakataka tena niende mwaka uliofuata kufanya interview.
Oh, nice one.
So the next time I went nikafaulu, and wao kuangalia reference na nini na kujua, wakajua huyu mtu alikuja pia mwaka jana akakosa nafasi though, so wakanipick.
Okay.
Kwa kutokea pale nilisoma, lakini pia sikusoma kwa muda mrefu, nadhani nilisoma kama kwa miaka tu miwili. Watatu nilihama kwa sababu nilipata matatizo ya vidonda vya tumbo na nini na nini, so I had to like, unajua, shift school, kuwa karibu na nyumbani na vitu kama hivyo, kwa sababu I needed care, kwa sababu mara kwa mara vilikuwa vinanisumbua kiasi kwamba nilikuwa natoka shule narudi nyumbani kwa ajili ya matibabu.
Oh, okay. Yeah, okay, sawa sawa.
Yeah.
So ukafika kwenye level gani? Chuo?
Nilifika actually nimetoka Don Bosco ilikuwa ni seminari sekondari actually. Yeah, kwa hiyo baada ya pale mimi niliishia pale, nilitoka wakati naingia form 2. Na seminaries unajua wanaanza na pre form 1.
Yes.
Ingawa mimi nilikuwa mwaka huu naingia form 2.
Okay.
Lakini nilivyoenda pale ilibidi nianze tena pre form 1. Kwa wakati nilifika tena form 2 ndo nilihama.
Okay, sawa sawa.
Yep.
So ulimaliza masomo yako yote?
Yeah, mimi nilimaliza masomo yangu yote, nilimalizia hapa masomo yangu ya sekondari nilimaliza hapa Sinza ama ni Mwenge ngine napaita hapo Kenton.
Ah, Kenton High School.
Yeah, hapo ndo nilikuja kumalizia Dar es Salaam, yes.
All right. Sawa sawa. Hiyo ilikuwa ni poa sana.
Yeah, baada ya hapo ndo nikaenda CBE chuo.
So ah.
Yeah, ambapo pia napo sikumaliza. Yeah.
Alright. Kwa design ya mziki ambao unaofanya, umepata mashabiki wengi sana wa kike kutokana labda na hiyo vocal na mtindo wa nyimbo zako ambazo unaimba.
Yep. Yeah. Yeah.
Ni kweli biashara yako imekuwa ni ya watoto wa kike sana?
Yeah, naweza nikasema hivi kwa sababu actually kila msanii, right? Wanaamini watu wengi wenye muda mwingi wa kusikiliza mziki na nini na hata kwenda kwenye starehe ni watoto wa kike mostly, kwa sababu pia wao ndo pia wata influence hata sisi jinsia yetu kufika pia maeneo hayo na nini. Kwa hiyo nadhani jambo limekuwa ni jambo jema mimi pia mashabiki wa kike kunikubali zaidi, yeah, kwa sababu imeniongezea kitu kikubwa sana.
Kukubali zaidi.
Yeah.
Alright. Mimi nasikiliza mziki.
Yep.
By the way, ninasikiliza, sijajua kama mimi kwa Tanzania, kwa East Africa sisi hatuna vibe kama hili, lakini nilikuwa nasikiliza watu kama kina Tosi from South Africa, Pop Smoke.
Yeah. Yeah. Yeah, Umla. Yeah. Pop Smoke, yeah.
Pop Smoke unajua alikuja na bang zake ukisema you know that.
Noma kabisa, yeah.
Noma sana kuanzia production beats za kufa, ukiweka hapa studio ukiwasha hizi nahisi watu wote wanaweza wakachanganyikiwa.
Si mchezo, yeah.
And I love this.
Yeah.
Ulishawahi kuwasikia hawa watu? Let's say your Pop Smoke and Tosi from South Africa?
Yeah. Actually, yes, nisha kumsikia Tosi.
Yeah.
Yeah, lakini nisha kumsikia Pop Smoke, na the late tuseme Pop Smoke, yes. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, yeah.
Yeah, rest in peace for real.
Kwa hiyo nisha kuwasikia hao pia before.
Sisi tumechanganyikiwa na beats, mdundo na design za amapiano na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Ni ulishawahi ulichota mawazo labda pengine kutoka hizi sehemu za South Africa na kadhalika?
Not really. You know, art ni mchanganyiko wa vitu ambavyo umeshawahi kuvisikia ama kuviona. Yeah, right? Na ndo hivyo vitu ndo vinatufanya tuweze kukaa na kuandika. Either ni matukio ambayo ume experience wewe mwenyewe, yamekutokea au yamemkuta mwingine, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mziki pia, mimi kufanana sauti na watu na nini na nini na nini. Actually, kwa mara kwanza kuna jamaa mwingine South Africa, nadhani anaitwa Kwesta.
Mimi ngoma yangu ya kwanza kabisa back in 2015 ilikuwa inaitwa JAIVAH. Actually that's the song ambayo ilinipatia jina.
Na ndio hiyo nilikuwa nataka nijue kwa sababu nasikia JAIVAH, JAIVAH imetoka wapi?
Kwenye hiyo ngoma JAIVAH manake ni dance.
All right.
Yeah, na mtangazaji mmoja anaitwa Adam Chomvo, actually my brother, ndo alinipatia hilo jina la JAIVAH.
Oh, okay.
Yeah, bwana, ili jina ndo litakalolitumia, achana nayo majina mengine.
Adam bwana naye kwa kutungia watu majina.
Yeah. Kwa hiyo hata ngoma yangu ya kwanza nilifananishwa na Quest.
Kwa nini Adamu alikuita JAIVAH?
Actually Adam alipenda sana mziki wangu kwa sababu Moni Central Zone nadhani na Fred Swag na mwanangu mwingine anaitwa Tony Cousin, nadhani si unawafahamu.
Yes.
Wao baada ya kusikia ngoma yangu, actually Tony Cousin baada ya kusikia ngoma yangu, sababu tulikuwa wote Mburahati studio kwa Aba, aliipenda. Na mimi sisi tunafanya production na naimba for fun. Kwa alichukua akaipeleka ngoma Tongwe Records kwa sababu aliamini wakina Moni na nani wakisikia watapenda.
Okay.
Then Moni na Fred Swag wakawekeana kabisa kama mashindano kwamba nani atakuwa kwanza kumsikilizisha Mchomvu, kwa sababu anaamini Mchomvu akisikia hata ni support.
Dau. Nice one.
Yeah, kwa bahati nzuri ilitokea hivyo, na siku moja alinipigia simu. Actually niliongea na Mchomvu kwa kupitia simu ya Tony Cousin, akaniambia leta muziki ofisini then tuweze kuutambulisha. Na ni kweli ilitokea hivyo, na siku hiyo sasa ndio aliniuliza niende nikakutambulishe kama nani.
Okay.
Nini, nikamwambia bwana S4C, mara Seba the producer, mara nini. I had a lot of names kwa sababu pia I never planned to be an artist, kwa hiyo I never really thought of a name kwa ajili ya muziki.
Okay. All right.
Kwa hiyo akaniambia basi JAIVAH maana yake nini? JAIVAH maana yake dance. Akaniambia basi kuanzia leo utaitwa JAIVAH.
Okay. Safi sana.
Yeah.
All right. So ndo inaenda hivyo.
Ndio inaenda hivyo, yeah.
Okay, safi sana. Okay.
So tukirudi nyuma sasa katika swala la hawa watu, kama nishawahi kuwasikia kina Pop Smoke na nini. Kwa kwanza ilikuwa ni Kwesta na mimi niliimba nikiwa simjui Kwesta wa South Africa, yeah.
He's from South Africa. Okay.
Nikaambia bwana unamjua Kwesta? Hapana. Nikaenda kumsikiliza nikasikia jamaa ana sound kama mimi kabisa. Yeah. Na ukichanganya na mimi labda nilikuwa nachanganya na Zulu na nini, sema ni kabisa.
Yes.
Na baadaye tena ikaja hivyo. Mimi hata nikiimba watu wanafanisha pia na Burna Boy na nini. Hata ni kitu ambacho mimi kimoja wapo nili, lakini what I understand is sisi ambao tuna deep voices tuna tendency ya kufanana baadhi ya vitu.
No, ni mimi nilichokiona ni vipawa tu, kipaji.
Ay, Mungu amtujalie hiki kitu, yeah.
Wakati ulikuwa na rap zamani.
Yeah. I used to be a rapper.
Na sasa hivi aina mtindo muziki unaofanya ni aina gani? Tunaweza tukaita.
Actually, I don't really know, lakini amapiano, mimi sometimes nasema hii ni fusion ya rap lakini kuimba na vitu vingine, kwa sababu mara nyingi kwenye beat za piano hata watu ambao wanaimba kwa sauti nyembamba utawasikia kama wana rap. Ni aina fulani ya rap.
Okay.
Yeah.
Kwa kumule ndani amapiano ndani ya amapiano rap.
Yani ni kama rap ndani ya mapiano, kwa sababu mara nyingi utasikia mtu anaimba kama sio kama tu anaimba, atabebanisha maneno. Kwa hiyo na mwisho wa siku tunajikuta kama tumerudi kwenye rap fulani.
Sawa sawa. Tume rap.
Yeah.
No, you know what? Mi napenda jinsi ambavyo umefanya ubunifu na umekuja na kitu cha tofauti, ndio maana nimesema hata wakina Pop Smoke, kwa design ya mtu ambaye alikuwa akisikiza hizo rap zile zingekuwa ni ngumu kabisa zile, na hii ambayo sasa hivi alivyokuja kuinani imekuwa imeleta biashara nzuri, kwa maana ya kwamba wewe una uwezo wa kutumika kwenye matamasha makubwa na watu wakawa na vibe mwanzo mwanzo mwisho.
Zile drill. Yeah. Ilikuja kwa kitu. Yes. Mwisho. Yes. Thank you. Thank you so much, my brother.
That's the way it is, man. You get my point.
Yeah, I get your point.
So wewe ni biashara tayari, you know that.
Asante sana, my brother. Yes.
Ndo nilikuwa nataka kuja hapo.
Yeah.
Au kuna mtu ashai kuambia kitu kama hicho?
Yeah, kwa angles tofauti tofauti, right? Yani, kuna mwingine atatoa maoni haya, mwingine haya, lakini end point ni hiyo kama unachokisema.
Ne, safi sana.
Yeah, and I am grateful for that.
So sasa hivi una hit songs ngapi ambazo zimesha drop on the video pamoja na audio kwenye,
Actually tangu nime
mbali na hii ambayo sisi tunaona ina bang kitaa Buruda?
Buruda.
Yes.
Actually tangu mwaka jana pia umekuwa ni mwaka mzuri sana kwangu.
Nice.
Yeah, na tangu nimeanza kuachia, asante, nimeanza kuachia ngoma ya kwanza Soup, kuja lakini kuachia Pita Kule, Yesa, umeona nimeimba pia kwenye ngoma ya mdogo wangu By the Beast, Ndembe Ndembe, mpaka kufikia tena kwenye Buruda.
Hongera.
Nadhani namshukuru Mungu sababu zote zimeweza kufanya vizuri sana.
Kwa mtu ambaye nakuona hapa sasa hivi, mbali na huu maarufu ambao umeupata kwa muda huu wa sasa hivi, anaweza akasema kwamba uko kwenye game for long time.
Yeah. Yeah.
Lakini mi binafsi yangu nimeanza kukujua hivi karibuni.
Hivi recently, yeah.
Yes, sina hata mwaka mmoja toka nimekufahamu.
Yeah.
And una sound so international.
Thanks, bro.
Na vipi labda pengine kuna aina nyingine ya, let's say, mahusiano mengine ya watu wa kimataifa, let's say Nigeria, in Kenya, South Africa, whatever.
Actually, yes. I have a pretty good connect, yeah, na watu. I have a connection na watu fulani na nini, and tunawasiliana, yeah.
Hautaki kuwataja.
Actually, kwa sababu sitaki kuwa pressure watu wakataka labda kusikia iko kitu na huyo mtu lini na nini, kwa sababu tuna maratiba na nini, yeah.
Yes, yeah. Okay.
Lakini I have a connection na watu tofauti South Africa mostly, Kenya, lakini Burundi. I've just done a collab na msanii mmoja kutoka Burundi, msanii mkubwa sana, anafanya vizuri, and I hope when the song comes out watu wataipenda sana.
Oh. Okay.
Na shabiki zangu wa Burundi, kwa sababu she even came here kwa sababu pia hata Burundi inafanya vizuri. Yes, vizuri sana na everywhere.
Ah, Burundi pia anapiga ngoma zako? Ni radio, TV zote. Safi sana. Hiyo.
It's everywhere. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na collabs zinakuja za ndani na wasanii wao ambao wanawapenda pia zaidi, lakini pia na nje. Na even this year we have a plan with my team, my label ambayo ni Be Extra, of going out there.
Nice one. Be Extra ambayo yuko nana nani mule ndani?
Iko Meja Kunta, ipo Country Wizzy.
Ah! Meja Kunta huyu na Country Wizzy.
Yeah.
So CEO ni
Ni Army B.
Oh, Hemis, B Hits.
Yeah. B Hits, yes.
Okay, that's nice. Huyo ni legendary, anajua mziki vibaya mno.
Yeah.
Na ame produce baadhi ya ngoma zako.
Ah, not really, not really. Yeah, amebaki kwenye upande wa operations zaidi na nini, management, managerial stuff. Lakini mimi most of the songs, ukiacha Yesa, zote nimeproduce South Africa, zote zimeproduciwa na producers wa South Africa.
Oh. Ah, hizi za kwako.
Hii zote kuanzia Soup.
Kuanzia Supu na zingine.
Yeah, Supu, Pita Kule, Ndembe Ndembe, Buruda, zote.
Oh, okay, sawa sawa.
Yeah. Yeah.
Na nilikuwa nacheka Chino hapa kwa mara ya kwanza amekanyaga South Africa.
South Africa, yeah.
Sijui ulimwambia nini, brother.
Ah, not really. Unajua maisha ni safari, najua eh. And this is a good thing kuona kijana kama Chino ambaye pia ametokea kwenye hustle ambazo kila mtu anazipitia, maisha fulani mpaka kufikia level ya kazi yake ama kitu anachokifanya kinampeleka places, ni kitu kizuri sana.
Nice one.
Yeah.
Alright. Mimi leo ni kiukweli nilikuwa sina mazungumzo mengi sana and tumejazia kile ambacho tumeweza kukijazia kwa hapa, kwa sababu najua mambo mengi sana ushawahi kuyazungumza huko.
Yeah. Yeah.
Thank you so much for your time.
Thank you, brother.
And what next?
Sisi hapa nadhani tuna ratiba ya kuwaletea pia goma, lakini pia I mean video ya Buruda, official video, kwa sababu we have a visualizer out na inafanya vizuri, lakini tumeona pia why not tuwaletee pia na official video.
Okay.
Lakini panapo majaliwa basi mwezi utakapopinduka nitawapatia tena ngoma nyingine, lakini pia EP naweza nikawaachia na EP kabisa.
Ah, okay. Ambayo itakuja mwezi wa ngapi hiyo?
Yeah. I don't want to say that, lakini wategemee au watarajie, I mean. Yeah.
Alright. Jaivah mwenyewe leo mundani kupitia kwenye the package ya Lokoma Radio Online pamoja na television. Hopefully wale wasichana ambao walikuwa wanapenda kusikia sauti yake, kusikia magoma yake hapa, naweza kufanya hivyo. Mzee, unaweza kutupa sema kupe mstari kidogo, inakuwa ya kizamani sana. Wa subscribe YouTube channel yako, au unasemaje?
Yeah.
You know that.
Yeah.
Alright, mimi naitwa Aloy. Unaweza ukanicheck kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy, ALOY. Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, and don't forget to subscribe for our YouTube channel kama Lokoma TV. Have a nice day. Bye bye.